Geti mbili. Nikikufundisha somo hili, yaani maana yake unataka utaki geti zitatoka hata tano. Yaani ukielewa geti unataka hizi mpaka tutaongeza vyumba vingine. Kumbe hapa tuna eneo kubwa sana. Mimi sikujua hivyo vinaweza vikatoka. Sasa zikatoka geti hata tano. Siri ya kumtolea Mungu na faida zake. Kwanza imetangulia siri. Siri. Ukishasema siri ni kitu ambacho hakitakiwi kuonekana ama hakitakiwi kujulikana. Hiyo ndio tunaita siri. Nimekwambia neno hili usimwambie mtu, maana yake ni siri. Hatakiwi mtu mwingine kujua. Nimeweka kitu changu mahali hapa, nimekuonyesha wewe Samueli. Hiyo ni siri yangu mimi na wewe. Maana yake Kristiani asijue. Kwa hiyo unaposema siri, maana yake ndani ya kumtolea Mungu kuna siri. Iko siri kubwa ndani ya kumtolea Mungu. Na si siri tu, pia kuna faida. Lakini usipofanya hivyo, maana yake kuna hasara, alafu kuna hatari. Bwana Yesu asifiwe. Siri ya kumtolea Mungu na faida zake. Katika kumtolea Mungu hakuna hasara, bali kuna faida kubwa. Kila anayemtolea Mungu ana faida kubwa. Kwenye kumtolea Mungu hakunaga hasara hata siku moja. Hakunaga mtu anayemtolea Mungu alafu akafeli kimaisha, kiuchumi, kihuduma. Hapana, haijawahi kutokea. Na kama kuna mahali atapita, basi ni Mungu atufundishaye tupate faida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu alitupa fumbo kubwa. Kwetu ilikuwa ni fumbo kubwa kweli kweli kwa Mungu kwamba sadaka tujue kwamba inauma. Tujue kwamba sadaka inauma. Kwa hiyo Mungu alitupa fumbo kubwa la kumtoa mtoto wake wa pekee ili wapatikane watoto wengi. Yaani sababu ya kumtoa mtoto mmoja ilikuwa kusudi ni wapatikane watoto wengi. Na ndio maana tunaitwa wana wa Mungu, watoto wa ufalme wa Mungu. Lakini alikuwepo mmoja aliyekufa kwanza ili sisi tupatikane. Na ndio maana hata wachawi wanasema hivi, katoe kafara mama yako au katoe kafara kitu fulani ili vitu viongezeke. Ili upate ongezeko ni kwamba katoe kafara. Nenda kaue. Ukishaua, ukishamwaga damu, maana kuna ongezeko utalipata kwa sababu iko sadaka yenye maumivu. Na si kwamba huyu mtu anaenda kumuua mtoto wake ama anaenda kuua mama yake, si kwamba mpendi. Na ndio maana hata mganga anakuambia ukaue mtoto unayempenda sana. Yaani ukaue kitu unachokipenda sana. Kama unampenda sana mama yako au unampenda sana mtoto wako, huyo ndio ukamuue. Maana yake nini? Ni sadaka inayouma. Sio mtu yoyote tu. Ukimkuta mtu anapita njiani, huwa sadaka. Ile sadaka haina maana kubwa kama damu yako inayokuhusu wewe. Sadaka. Kwa ndio maana Mungu alitupa fumbo nene kwamba ndani ya hili fumbo ili viongezeke vingi lazima kimoja kitoke. Ili upate vingi lazima kimoja kitoke. Ili upate maharage mengi lazima yako maharage ambayo utayafukia ardhini. Lakini wakati unakwenda kuyafukia ardhini yale maharage, hutarajii katika akili ya kibinadamu kwamba unafukia alafu ndani hauna mboga ya kula. Ila unachukua yale maharage unakwenda kuyapanda, unayafukia ardhini. Unasubiri mvua zinyeshe yaote upate mengi. Lakini ukibaki na yale yale kilo moja, ile kilo moja utaipika, utaila, alafu hakuna maharage mengine. Lakini ukikubali ukawa na uvumilivu ukaenda ukaifukia ardhini, ile kilo moja utapata kilo 30. Ndio kanuni ya Mungu ilivyo. Yaani usije ukafikiri kwa nini unapanda, alafu ukishapanda kwa nini unavuna. Yaani fikiri napanda kidogo lakini navuna vingi. Hivyo katika mwili. Sasa hata katika roho usipopanda hakuna utakachokivuna. Ni lazima upande ili uvune. Hakuna matokeo ya mafanikio pasipo maumivu. Yaani mtu yote aliyefanikiwa kaumia. Mtu yote aliyefanikiwa katoa. Kuna mahali katupa. Na ndio maana hata watu wa mataifa huwa wanafanya wakitaraji ndani ya kufanya, ndani ya kutoa yako majibu. Ndio maana marehemu Mengi alikuwa kila mwaka anawalisha walemavu. Anaandaa chakula kizuri. Walemavu wanakula, wanakunywa. Akijua ndani ya sadaka yako matokeo. Alikuwa anaongezeka kila siku. Mimi kuna watu wengi nilikuwa nawaambia msipende kumuita huyu baba Freemason. Na kama ni Freemason basi akili yake iko safi. Sasa anajua kabisa kwamba nikiwahudumia masikini, mwahitaji, nikiwahudumia wajane na yatima, iko siri ya mafanikio kwa Mungu. Umeelewa? Kwa yeye Mungu ni Ni baba wa yatima. Umeelewa na Mungu? Unajisikiaje Zefania haupo au upo? Unaona mke wako anahudumiwa, watoto wako wanahudumiwa, watoto wako wanafadhiliwa. Hivi unajisikiaje ndani ya moyo? Je, ukimwona Neema Mali anafanya hivyo unampendaje? Unamwona huyu ndo ndugu yangu kabisa. Sasa Mungu ni zaidi. Anaposema kwamba yeye ni mume wa wajane, ni baba wa yatima, akainuka mtu kutoka huko, wewe utasema hana Mungu, akasimama akawahudumia wajane, akasimama akawahudumia yatima, akasimama akawahudumia masikini, alafu huyo mtu huwezi kulingana naye hata siku moja. Nena kwa lugha, funga, fanya unavyofanya, ibada utakuwa nazo 20, hakuna matokeo. Si mmenielewa na Mungu? Hakuna matokeo. Na hii ndio injili ya kweli iletayo wokovu. Ukikataa injili kama hii huwezi kusogea. Hakuna injili ya utabarikiwa, utainuliwa. Mwanangu, huwezi kubarikiwa, huwezi kuinuliwa bila kutoa. Hakuna. Hakuna mtu anaweza akatoka hapa akaenda benki kuchukua hela wakati huna akaunti hapo, hujawahi kuweka hela hapo, ukapanga foleni hapo, ukafika dirishani useme nimekuja kuchukua milioni 1, watakwambia lete kadi, kadi sina. Umekuja kuchukua hela hata kadi huna. Namba yako ya akaunti ni ipi? Huna namba ya akaunti. Unataja jina lako. Umewahi kuweka hela? Sijawahi kuweka. Kilichokuleta hapa? Anayepanga foleni kwenda kuchukua maana aliweka cha kwake. Na Mungu wetu yuko hivyo. Hambariki mtu aliye nacho, anambariki mtu asiye nacho. Nini maana yake? Maana anambariki asiye nacho aliyetoa. Na ndio maana Biblia inakwambia ni heri kutoa kuliko kupokea. Mkono unaotoa unafanya hivi, huyu akipokea anafanya hivi. Umeona mkono mzuri? Kuna mkono wa hivi na kuna mkono wa hivi. Anayetoa mkono wake uko hivi, umekunjuka tayari kwa kupokea tena. Lakini anayepokea mkono wake uko hivi, umefumbata, anapokea tena. Maana kisha fumbata hivi anapokeaje tena? Lakini aliyekunjua hivi mkono wake uko wazi tayari kwa kupokea tena. Anatoa tena, anapokea tena. Anatoa tena, anapokea tena. Anatoa tena, anapokea tena. Neema yake hailingani na hiyo aliyekamata. Utakamata milioni 1 leo, utaipangia bajeti, ile milioni 1 itaisha shwa. Ikiisha utahausa, Mungu ukinipa 500,000 mimi Mungu nitafanya. 500,000 ikiingia mikononi pa, huwezi kufanya kitu. Mungu anafika mahali anaacha. Tuombeane watumishi wa Mungu. Ule wimbo anaoimbaga Pastor Lecho wa mapito, ule wimbo unanigusa kweli mimi. Yaani kuna mahali napita, sio kuna mahali unapita. Yaani umetaka kupita, na hiyo ndio njia yako ya kupita, utaendelea kupita siku zote. Maneno yangu magumu eh? Maneno yangu makali eh? Utaendelea kuwa ulivyo siku zote usipokunjua mkono.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mitume, Matendo ya Mitume 20:35 anasema katika mambo yote nimewaonyesha ya kuwa kwa kushika kazi hivi imewapasa kuwasaidia wanyonge na kuyakumbuka maneno ya Bwana Yesu jinsi alivyosema mwenyewe, ni heri kutoa kuliko kupokea. Maneno haya aliyasema Yesu mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe. Maneno haya aliyasema Yesu mwenyewe, ni heri kutoa kuliko kupokea. Na leo ni siku ya upendo. Sasa maana neno liingie ndani yako, ni heri kutoa kuliko kupokea. Inawezekana uliomba Mungu, kwa Mungu naomba siku ya upendo, watu wakanipende, watu wakanipe mimi. Yesu naomba watu wanipe mimi. Sasa hapa Mungu anatufundisha hivi kwamba ni heri kutoa kuliko kupokea. Taka nitoe kwa nani? Sio mimi nipewe. Maanake ukiomba kwamba nataka nipewe, maanake unatangaza fungu la umaskini. Ukiomba kwamba nataka nimuone nani nimpe, maanake unatangaza tangazo la utajiri. Na ndio maana Mungu akatuambia huu ni upendo wa matendo. Kama ni upendo wa matendo, maanake niombe nimpe nani tu. Na yule Mungu atakaye, mimi nilikuwa naomba juzi, nilikuwa namwambia mimi sasa mimi nashindwa kuelewa. Mimi naomba Mungu nifanye nini kwa nani? Naletewa watu, naletewa watu wengi.
Maana itoa kanisa, maana itoa mama yule yule yule, nafanya nini sasa? Hivi namuuliza Mungu, narudi tena, Mungu nifanye nini, nifanye nini? Upendo huo maana yake ni nini? Huo upendo ni mpana wana wa Mungu. Kuna kitu Mungu anataka kifanyike. Umeelewa? Maana yake nini? Mungu anaonyesha kwamba wote nawapenda. Kwa mfano mimi si mama, wote ni watoto wangu nawapenda. Maana hata nikimpa Samueli, Zefania asema mama, kwa nini amempa Samueli? Maana yake nikimpa Zefania, Kristiani asema mama, hata mwezi uliopita hakunipa mimi. Ila ni kwamba ninapoonyeshwa sura ya kanisa, maanake wote ni wa kwangu na maanake wote natakiwa niwafikie. Ndicho wao kacheka, kumbe na mimi mama atanifikia kama si leo kesho. Nimemwona mpaka ndani akacheka kwamba mama atanifikia tu, kama si leo basi kesho atanifikia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unapotoa sadaka au unapotoa kitu kwa mtu, yule anayepokea anashukuru sana, si ndio? Lakini wakati yule mtu uliyempa anashukuru sana, maanake baraka zinakuja kwako kwa sababu ile shukrani wewe ndio umesababisha. Si umeelewa? Mimi hii Biblia ninayo, hii Biblia. Hii Biblia wewe ni Shirima kaninunulia. Kaniletea mama Biblia hii hapa. Mimi nitapiga magoti nitamshukuru Mungu. Yaani hii Biblia nilikuwa sina Biblia. E Mungu ninakushukuru. E Mungu asante kwa ajili ya binti yangu Winnie Shirima. Winnie Shirima lazima abarikiwe kwa sababu machozi yangu ni manukato mbele za Mungu. Na Mungu amesikia harufu njema ya machozi yangu. Akauliza ni nani huyo? Akaambia Jekonia analia. Machozi haya ya Jekonia. Kwa nini Jekonia analia? Winnie Shirima kasababisha, kanunua Biblia. Mungu moja kwa moja anashuka kwenye lango la Winnie Shirima, anaenda kuachia baraka. Na baraka anazozipeleka hazifanani na Biblia. Ndio Mungu alivyo. Baraka anazozipeleka ni zaidi ya Biblia maradufu. Alafu anakuja anasimama sana, namshukuru Mungu kweli. Yaani Mungu mwacheni aitwe Mungu. Yaani kuna jambo lilikuwa linanisumbua lakini Mungu amelifanya kwa sababu alikunjua mkono akanunua Biblia. Kwa kuna vitu vingine vidogo sana vifanya vidogo sana. Yaani katika hali ya kawaida vinaonekana ni vidogo, lakini ukikunjua mkono ukavifanya iko neema. Na hapo ndipo adui anapotukamata. Kuzimu mpaka sasa hivi nimekasirika. Mimi nimesimama nasema maneno haya. Sasa ukishinda hapa, mbingu ni ya kwako. Ukishinda hapa, kuna mahali unaelekea. Ukishinda hapa, maana yake unamjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini utoaji utakupa sifa na heshima kwa Mungu na kwa wanadamu. Utoaji utakupa sifa na utakupa heshima kwa Mungu na kwa mwanadamu. Kwa hiyo hata adui anapokuja kwako kukushambulia, kwa kuwa Mungu anakuheshimu, atamzuia yule adui asikushambulie. Lakini utapata heshima kwa wanadamu. Juzi nilikuwa nasema, kuna mwanangu mmoja nilikuwa naongea naye kwamba nina kongamano la wanawake mwezi wa 11, nahitaji mgeni rasmi. Sasa hapa kampeni uchaguzi utakuwa umeshapita, nitampata nani? Wakawa wanaongea na mwingine, namwambia kwa mfano kama fulani fulani ukimuita kwenye tukio lolote, tena tukio linalohusu jamii.